Halmashauri ya Songea sijapata malalamiko hata moja kwamba eti kuna kikundi Muhukuru au sijui kuna kikundi Lipokera au kuna kikundi Mgazini cha Magumashi. Hakuna. Vikundi vyote vilivyowasilishwa ni vikundi halali. Kama havikupata fedha vingine ni kwa sababu fedha haitoshi kwa awamu hii, na awamu ijayo vitapata. Kwa hiyo nawapongeza sana mkurugenzi na watumishi wote, wamefanya kazi nzuri. Mnapata fedha kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za maendeleo. Unajua umaskini una tabia moja. Umaskini si kilema, Waswahili wanasema hivyo. Yaani leo unaweza usiwe na hela, lakini kesho unaweza ukawa na hela nyingi tu. Yaani leo unaweza ukazaliwa maskini, lakini baada ya miaka mitatu usiwe maskini. Na ili upate mtaji mkubwa na upate fedha nyingi, ni kama mbuyu. Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo leo unapata fedha kwa ajili ya kilimo, labda kwa ajili ya alizeti, labda kwa ajili ya soya, labda kwa ajili ya samaki, au kwa ajili ya shughuli yoyote unayotaka wewe. Baada ya miaka miwili ukizitumia vizuri hizo hela, hautakuwa hivyo ulivyo. Lakini hautakuwa hivyo ulivyo kama utakuwa na nidhamu ya fedha. Fedha zinataka uwe na nidhamu. Ukiwa na tamaa zinakimbia. Fedha zina tabia ya kukimbilia kwa watu. Ndio maana leo mnaweza mkaenda kuuza vitumbua mahali au maandazi, wote mmenunua duka moja unga, mmenunua unga wa kutengenezea na amila kutoka duka moja, lakini mmoja atauza haraka, mwingine hatauza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, wote mnaweza mkapewa milioni moja moja leo, njoo baada ya miaka mitatu, njoo baada ya miezi mmoja. Wengine zile hela wamenywea pombe zote. Usipokuwa na nidhamu, hizi hela zinakimbia haraka sana. Hela zina tabia ya kuruka mbawa haraka mno. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu nazo ili zizalishe. Katumieni fedha hizi kwa nidhamu ya hali ya juu kabisa kabisa kabisa, na Mwenyezi Mungu atatoa baraka. Mtafanikiwa pakubwa sana mkishakuwa na nidhamu tu. Na mkifanikiwa mtoe sadaka kidogo. Sadaka ni muhimu sana. Kanisani kwako katoe sadaka, msikitini kwako katoe sadaka.
Mikopo hii ni mikopo ambayo imetokana na pesa za makusanyo ya ndani ya halmashauri, na hii ni kutekeleza maelekezo ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa siku hii ya leo tutatoa mikopo kwa wanavikundi 50. Wanavikundi hawa kwa jumla yake wako 289, na jumla ya mkopo ambao tunawatoa ni shilingi milioni 535,581. Wananchi hawa wako katika kata 14 za halmashauri ya wilaya ya Songea. Sisi kama halmashauri tunaahidi kwamba tutaendelea kutekeleza agizo la serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kila tutakachokipata tutakitenga kwa ajili ya vikundi maalum, vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Tutaendelea kutoa mafunzo kwa wananchi wale ambao hawakufikia vigezo vilivyopelekea kutokupata mikopo kwa awamu hii. Tutaendelea kuwapa ushauri, tutaendelea kuwapa mafunzo, lakini pia tutaendelea kutoa mafunzo kwa wananchi wote ambao wamepata mikopo siku hii ya leo, ili mikopo hii iwe endelevu, iweze kuwasaidia katika kile ambacho wamekusudia kufanya. Lakini pamoja na hayo, tunaomba wananchi wetu ambao wamepata mikopo leo hii, mikopo hii kama tulivyoambiwa ni mzunguko. Mikopo yenu ni ya mwaka mmoja. Tunategemea ndani ya mwaka mmoja mikopo hii iwe imerudishwa ili iweze kuwafikia wananchi wengine.
Ambapo jumla milioni 535,531 iliridhiwa kutolewa kwa vikundi 50 vyenye wanachama 298 kwa mchanganuo ufuatao.
Vikundi 26 vya wanawake kupata shilingi milioni 233, vikundi 14 vya vijana kupata shilingi milioni 233 na vikundi 10 vya watu wenye ulemavu au wakiwa ni mtu mmoja mmoja kupata kiasi cha shilingi milioni 69,581,000 na kufanya jumla kuwa shilingi milioni 535,581,000. Vikundi 101 vilivyoomba mikopo vimepatiwa mafunzo ya taratibu za kuomba mikopo na uendeshaji wa miradi ya vikundi kwa tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, hamasa imeongezeka kwa vikundi vya vijana na watu wenye ulemavu kuomba mikopo tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Mafunzo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa vikundi hivi 50 vimepewa pia mafunzo ya namna mbalimbali ya uendeshaji wa miradi, ambapo waliwezeshwa mada ya usimamizi wa biashara, utunzaji wa kumbukumbu, uandishi wa taarifa za kikundi, kuweka akiba, usimamizi wa fedha na mali za kikundi. Pamoja vikundi hivi vimeweza kuwezeshwa mpango wa marejesho.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi naomba niwapongeze sana idara ya maendeleo yetu ya jamii kutoka pale kwenye halmashauri yetu ya Songea kwa kuingia kwenye utekelezaji kwa vitendo, kuwapa vikundi kama ambavyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inavyoagiza kwamba viwezeshe vikundi vya kina mama, lakini vijana na watu wale wenye ulemavu. Leo tumekusanyika mahali hapa kwa maana ya utekelezaji wa hayo maelekezo na maagizo yaliyo ndani ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Maendeleo hii. Ndugu zangu, leo mmepata huu mkopo. Tuone kwamba hii sio zawadi. Sio nini? Sio zawadi. Umekopeshwa kwa nia ile ile njema. Takumbuka Mheshimiwa mbunge kila anapofanya ziara amekuwa akiwahamasisha vijana, akina mama na watu mbalimbali wenye ulemavu kujiunga kwenye vikundi ili waweze kunufaika na keki hii ya serikali. Niwaombe, nirudie tena kusema kwamba hii sio zawadi. Sio unapewa hii, unapotoka hapa ukumbini unakwenda kuanza kunufaika kununua vitenge, unaanza kununua suruali nzuri au viatu vizuri wakanitambue kijijini. Hapana. Ili pesa kwa ajili ya kufanyia kazi za maendeleo, ili baada ya hapo uweze kuzalisha na hatimaye urejeshe kwa mujibu wa mkataba. Tunaelewana ndugu zangu? Turejeshe kama mkataba unavyokutaka. Serikali yenu imewaona. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imewapenda, ndio maana inafanya hivi, inawarahisishia. Ni mkopo ambao una masharti nafuu kulikoni kwenda kwenye ile mikopo kausha damu. Wako mahala watu wengine wamejiingiza huko kwenye mashirika mengine, wanakopeshwa fedha na baadaye wanakwenda kunyang'anywa mpaka vitanda wanavyolalia. Lakini kwa huruma ya serikali ya CCM inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imewaleteni mpango huu mzuri. Mpate, nendeni mkafanyie shughuli zenu, rejesheni kwa wakati, wapate na wengine.
Tutapita kukagua miradi hii ambayo nyinyi mmeiombea mkopo. Kama kweli fedha hiyo wewe kikundi cha Tumaini umepata milioni 10 na uliandika kwamba sasa nitakwenda kulima labda kuzalisha soya au kufanyia biashara fulani, tutakuja tukague kwamba hiyo fedha imetumika inavyotakiwa. Tukigundua mapema kabisa kwamba kikundi fulani hakijatumia fedha kadiri ilivyoomba na kadiri ilivyokusudiwa, tutachukua hatua haraka iwezekanavyo, na tutakuwa tunajua kabisa kwamba kikundi hiki kitashindwa kurudisha mkopo kwa muda uliopangwa. Utawajibika kuanza kuzirudisha zile fedha kwa utaratibu utakaoelekezwa au utakaojua wewe mwenyewe. Hili jambo ni vizuri likaeleweka. Msitegemee kwamba Tukisema kwamba mkopo wa mwaka mmoja, halafu isitoshe serikali imependelea, imeweka utaratibu mzuri, hakuna riba. Mikopo haina riba. Unatakiwa kulipa. Sasa usitegemee kwamba kwa mwaka mmoja, ndugu mgeni rasmi, kwamba ndio watalipa. Hapana. Tutakwenda kufuatilia, kukagua miradi yao kama tunavyokagua miradi ya shule, miradi ya madarasa, miradi mbalimbali ya maji, miradi mingine. Tutakagua pia na hii ni miradi kwa sababu imetolewa na fedha ya serikali, ili wengine waweze kupata hii tena mikopo baada ya nyinyi kurejesha.